Afya yako na AfyaCheck.
Karibu kwenye kipindi kingine cha AfyaCheck, kipindi ambacho kinakupeleka kwenye ulimwengu mkubwa kabisa wa afya, mtaji ambao wote tunaamini kwamba ndio mtaji muhimu kuliko mtaji mwingine wowote. Sasa tumeanza msimu mpya na mpaka sasa tumeshaona vipindi vingi tu na tumeshazungumzia mambo mengi sana ya afya. Lakini kuna eneo moja muhimu sana ambalo hatujaliongea, ambalo hili limetufanya tufunge safari kutoka huko tulipotoka moja kwa moja mpaka hapa Kawe kwenye jengo la KNET, ambapo hapa tumekuja kuwaona wataalam waliobobea kabisa kwenye eneo hili, na hili si jingine bali ni afya ya macho. Wote tunafahamu kwamba kuna milango mitano ya fahamu na mmoja wa milango hiyo ni macho, na ni eneo muhimu sana kwa sababu kama huna uwezo wa kuona ina maana kwamba ni mlango mmoja wa fahamu hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa kifupi ni kwamba ni eneo muhimu sana, na hii pia tumeithibitisha kupitia kambi zetu za AfyaCheck ambazo tumekuwa tukizifanya kwa miaka mingi sasa. Tangu ulipofika wakati wa mlipuko wa Uviko 19, tumeanza tena kambi zetu mwaka wa 2022 na mpaka sasa tumezunguka maeneo mbalimbali hapa nchini. Na moja ambalo tumekuwa tukilishuhudia ni kwamba maeneo yote tunapopita kwenye kambi zote tunazozifanya, eneo ambalo linatoa huduma za afya kwenye eneo la macho ndio ambalo wananchi wengi wamekuwa wakilitembelea. Kwa nini? Hatufahamu. Kikubwa ni kwamba inaonyesha kuna uhitaji. Kwa hiyo sisi tulichofanya leo, tumeamua kufunga safari mpaka hapa Optical Center kwa ajili ya kuzungumzia haya yote. Hivi ni kwa nini Watanzania wengi wamekuwa wakipambana sana kwenye inapokuja kwenye vita dhidi ya au vita vya kuimarisha afya ya macho. Nini kinachotokea? Ni magonjwa yako kiasi gani? Tufanyaje kuzuia na vinginevyo. Na vyote ndivyo vimetuleta hapa, na hapa nipo na ndugu yangu Dr. Mkunde ambaye yeye ni amekuwa ni mtu mkubwa sana kwenye support ambayo amekuwa akiitoa kupitia kambi zetu hizi. Mmoja wa watu ambao wamekuwa kutusupport kwa ukubwa sana kwenye kambi zetu zote hizi ni Optical Center. Kwa hiyo yeye ana elimu kubwa pia ya kile ambacho tumekuwa tukikishuhudia. Kwa hiyo tunachotaka ni kuzungumza tu kwa kirefu tu kwamba bwana, hivi kwa nini tuko hapa? Tufanyeje? Tuzuieje? Lakini ningependa tu kwa kuanzia, labda ungetuambia inapokuja kwenye afya kwa ujumla, changamoto za kiafya za macho ni kubwa kiasi gani kwenye nchi yetu? Kwa mtazamo tusizungumze kitakwimu rasmi.
Okay, asante sana Dr. Isaac. Kwanza nikupongeze sana wewe na timu yako kwa kazi nzuri mnayofanya, kwa sababu nyie mnaenda mnagusa wananchi, mnagusa sehemu ambayo au wale ambao hawawezi au hawana kipato cha chini au hawana miundombinu za kwenda kupata huduma au kulipia huduma za kucheki afya zao. Ndio maana umeona ukifanya kambi zako wanakuja kwa wingi zaidi, kwa sababu shida ipo, but people don't have money or they don't, hawana hela za kwenda kulipia ili waweze kupata matibabu mbalimbali. Kwa hiyo mnachokifanya naomba muendelee nacho na next year tuweze kuona watu wengi zaidi na tuweze kugusa watu wengi zaidi, kwa sababu mwaka huu tunaona watu tofauti, mwaka jana walikuwa tofauti, sio watu wanaojirudia rudia. So you can see kwamba kila mwaka wanakuja watu tofauti na tunakutana na kesi nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tatizo lipo ni kwamba tu watu hawana hela, they don't have kipato cha kutosha cha kwenda kucheki macho yao, wanasubiri mpaka waumwe macho, which is not good, kwa sababu watu wengine wanasubiri waume macho ili waende kucheki afya za macho, wakati kuna vitu mbalimbali au kuna magonjwa mengine yanakunyemelea. Kwa mfano pressure ya macho, mara nyingi mtu hujui. Kwa hiyo ukisubiri mpaka uanze kuumwa macho and then ikawa shida ya pressure ya macho, inamaanisha hali yako ishafika sehemu saa nyingine sasa hatuwezi kufanya kitu chochote kile.
Kwa hiyo kuna magonjwa mengine kama watu wenye sukari, anaenda anapata tiba ya sukari, lakini anasahau upande wa kucheki afya ya macho yake pia, ambacho sukari ina affect macho. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka, tatizo kubwa ambalo lipo ni watu wanakuwa na uncorrected refractive error, yani ni kwamba yani short sighted, lakini haoni mbali, hana hela kwenda kupima na kuweza kupata hiyo miwani ya kumsaidia kuona mbali. Au watu wengine ni wanakuwa ukishafika umri fulani wanapata changamoto ya kusoma. Kwa hiyo haoni, lakini hana hela ya kuenda kuchekiwa na kuambiwa kwamba actually huwezi kuona zile namba za vocha ya kuingiza vocha kwenye simu kwa sababu umefika umri fulani ambao inakupelekea upate miwani ya kusoma ili uweze kuangalia zile tarakimu ndogo za karibu uweze kuingiza vocha yayo. Kwa hiyo watu wengi tunaona kwenye kambi ni watu ambao wana hitilafu ya uono ambao wanarekebishika na miwani. Very simple. Ni wengi sana, wamama wengi sana wanakuja na wanakuta wagonjwa wao mara nyingi tunajaribu kuwapa miwani za kusomea free ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ukimprofile mgonjwa anayekuja pale, yes, they can't see but they can't afford hata miwani ya kusoma. Kwa hiyo tunakuja na njia ya kuwasaidia mpaka mwisho kwamba huyu mama anashindwa kuchambua mchele au anashindwa kufanya kazi zake za ndani au anashindwa kufanya kazi ndogo ndogo kwa sababu hawezi kuona karibu. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia watu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni kwamba muendelee kufanya hizi kambi na ni kuwashauri watu wasisubiri mpaka waume macho ndio waende kucheki afya ya macho. Ni vizuri kuenda kucheki afya ya macho yako, kisha mambo yako vizuri, pia maisha mengine yaendelee.
Umezungumzia kuhusu uhitaji wa miwani kwa wanawake na watu wengi. Ingawa nilikuwa nikuulize baadaye, lakini naomba tu nilete. Unadhani kwamba ni muhimu kwa kambi zinazofuata tujaribu kutafuta pia na watoaji wa miwani?
Okay. Of course, kama tukipata sponsors tukafanya hizi kambi tukatarget hata mashuleni, tuanze chini kwenda juu, kwa sababu utamkuta mtoto yuko darasa la 6 lakini alikuwa haoni mbali kwenye ubao, unashangaa hata amefikaje darasa la 6 kwa kutoona mbali. Mara nyingi tunabidi tufanye hizi kambi, tunafanya kufanya screening za watoto mashuleni. Wakifika darasa la kwanza, wakifika darasa kabla darasa la 4, we screen them just to make sure kwamba wanaweza kuona, na tukifanya hizi screening tunaenda mpaka mwisho. Haoni basi anapata ile miwani bure ili aweze kwenda mbele akiwa anaona vizuri na akiwa amepata hiyo matibabu ya kwa mfumo wa miwani. Kwa hiyo definitely kama tunaweza au kama serikali inaweza kujipanga kwa njia moja au nyingine kulenga wale watu kwenye makundi mbalimbali ambao really wanaweza wakafanya matibabu, wakafanya screening na kupatiwa miwani bure. Hicho ndio kitu kizuri ambacho tunafanya, ndio maana tunaona wanajaa wale wamama, kwa sababu mwaka juzi tuliwapa, mwaka jana tukawapa bure.
Ndio.
Kwa hiyo wanaambiana. Kwa hiyo na mwaka huu unaanza kuwaona tena wanakuwa wengi wanakuja because they know wanakuja, kama kuna shida we try to kuwapa hizo miwani na kuwasaidia kwenda mbele.
Ambao sasa mimi inanipa pia fursa ya kujaribu kupenyeza wazo.
Yes.
Bado tunatafuta wadau wa kusupport mambo mengi, na kama unadhani kwamba unajua unafahamu taasisi ambayo inaweza kutusaidia miwani, basi wewe piga simu tu, unaona namba inapita hapo chini ya TV yako, basi unaweza ukapiga simu chapu hapa tukapokea, alafu tukafanikisha hili jambo, kwa sababu kweli ni kwamba uhitaji wa miwani ni mkubwa na huwa tunauona sana kwenye kambi zetu. Sasa narudi kwenye swali langu lile la mwanzo, umezungumzia tu moja, lakini nilikuwa ninatamani ni changamoto zipi kwa idadi ambazo zimekuwa zinatusumbua sana inapokuja kwenye afya ya macho.
Haya.
Ijue afya yako na AfyaCheck. Ijue afya yako na AfyaCheck.
Tukitoa swala la miwani, changamoto au wagonjwa wengi tunawapata tukifanya hizi kambi wana mtoto wa jicho, cataract, wengi sana. Okay? Na again, mtu anakuwa ameshaambiwa ana cataract lakini akaenda kwenye hospitali yote kufanyiwa follow up, kwa sababu ukiwa na mtoto wa jicho lazima ufanyiwe operation ili ufanye nini, waweze kuondoa ile cataract. Kama tunavyojua wanasema wanachunwa, gharama zake sio ndogo.
Yes.
Sio ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo unamkuta mtu anakuwa na ile cataract mpaka imekuwa mature mpaka imepitiliza kwamba haoni, no vision. Kwa hiyo mtu anakuwa haoni, yani kipofu. Lakini upofu wa namna huo ni ule ambayo you can reverse, kwamba huyu mtu haoni, lakini akipata nafasi akaenda akafanyiwa cataract surgery, kama ndani au pazia lake la uono au retina yake iko vizuri na jicho lina afya, anarudi kuwa na uono mzuri kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana kwenye kambi yetu hii tukiifanya, tunakuta watu wenye cataracts ni wengi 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 sana. Na mtoto wa jicho ni kwamba it's the aging of the eye. Kama nywele zinakuwa zina mvi as we age na mabadiliko ya mwili yanatokea, unakuwa na wrinkles. It's the same thing. Ni wale tu wenye age related cataracts. Kwa hiyo ni watu wazima au wazee ambao wameshaambiwa au wanajua nalo au wana hiyo shida, but bado hawana hela, hawana miundombinu ya kufanya nini, ya kulipia kwenda kupata huduma. Kwa hiyo mtu anakuwa ni kipofu, lakini ni issue ambayo inaweza karekebishikika. Issue nyingine ambayo tunakutana nayo pale sana ni pressure ya macho au glaucoma. Sasa unlike cataract, glaucoma ni mtu anapata changamoto ya macho ambayo akichelewa inaleta upofu ambao hauwezi kurekebishikika. You can't reverse. So once the damage is done, nothing can be done to the eye. Lakini akaja akachekiwa mapema, shida ikagundulika, basi kuna management nyingi au matibabu mbalimbali, kwa mfano kutumia dawa za matone, mtu anaweza akapatiwa au akatumia ili kuhakikisha pressure ya jicho inakaa vizuri, na ule mshipa wa fahamu ambao ndo unapata shida mtu akiwa na pressure ya macho kwenye jicho unakuwa preserved, anakuwa bado ana maintain uono wake vizuri bila tatizo la aina yoyote ile. Yeah.
So umezungumzia tatizo la kutokuona mbali na karibu, zungumzia cataract, tumezungumzia glaucoma.
Karibu.
Kwa hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunazipata hapa. Nyingine ambazo tunazipata lakini sio kwa ukubwa ni zipi?
Nyingine ambazo tunazipata au sio kwa kubwa, lakini kwa namba za kutosha ni kitu tunakiita low vision. Uono hafifu. Mtu mwenye low vision ni mtu ambaye uono wake sio mzuri, lakini ana some form of uono. Na uono wake huo ambao sio mzuri hauwezi ukarekebishikika na miwani, hawezi ukarekebishikika na contact lens, labda mtu amepewa contact lens aweze kuona vizuri, hawezi ukarekebishika na surgery aina yoyote, lakini kuna njia moja au nyingine unaweza ukamsaidia huyu mtu ili kuboresha maisha yake, ili aweze kuendelea kuishi vizuri kwenye jamii au kufanya shughuli zake zozote mbalimbali. Kwa mfano, utakuta labda watoto wengine wanazaliwa na hiyo shida, changamoto, unakuta wanatumia binoculars, au magnifiers, ambavyo zina unataka utumie, you want to utilize whatever that is left kwenye uono wake ili uweze kumpa maisha bora tena huyo mtu ya kuweza kuishi kwenye jamii bila shida aina yoyote. Hata akaweza hata kuchota maji au akaweza kutembea kwenda mwenyewe toilet bila kumsaada, au anaweza akaoga mwenyewe. Those small things that we take for granted, unampa nafasi huyo mtu kwamba anaweza akavifanya kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tunakutana wengi wagonjwa namna hiyo ambao labda alipata ajali akapata labda scar kwenye cornea. Kwa hiyo ile cornea in a way it's damaged, they have a very small vision still left which cannot be really improved, but inaweza kawa manipulated kwa kutumia gadgets za aina mbalimbali ili kuboresha uono wake kwa njia moja au nyingine, hata kama ni kidogo, hata kama. Kwa hiyo tunakutana wengi namna hiyo. Okay? Kuna wengi tunakutana wenye albinism. Okay. Albinism wale watu ambao wanakuwa na changamoto za uono, lakini tunakutana na ambao wanaweza kwa benefit kwa njia moja au nyingine kuimprove hali ya maisha yao kwa kutumia low vision gadgets ili mtu aweze kuona tena vizuri zaidi kidogo, au aweze tu kusurvive kwa kufanya one task ya kawaida sana kwenye maisha yake. Yeah.
Sawa kabisa. Sasa ulizungumzia mwanzo kuhusu vipimo ukasema hivi kidogo ni ghali. Maanake sasa unanipeleka kwenye upande wa pili. Tunafanyaje tuviepuke hivi vitu sasa? Kwa sababu kama tukishavipata vinakuwa ghali. Basi tupe solution, basi tusivipate. Yaani tusije humu ndani.
Uendelee kufanya kambi zako, Dr. Isaac. Yes, twende kwenye jamii, we really give them Free kama unavyofanya kweli, kuwafuata jamii kiukweli, kweli kuwapa huduma safi ya ukweli na vipimo sahihi, ili at least ukishamaliza kuscreen na kuwapima wale watu, unakuwa umefanya kitu cha ukweli na cha maana, very genuine. This is what to do, kwa sababu watu wengine they can't afford, hata wanaogopa kusogelea facility just because wanaona kwamba, oh, itakuwa ghali sana, itakuwa gharama. They're thinking of what they're gonna eat rather than kuthink kwamba, okay, I can't see. Unamwambia mtoto kesho, baba sioni kesho, okay, kula hii, lakini huyu mtu ni short sighted, they can't see the board, hawezi kuona mbali, hawezi kusoma kwenye ubao, anaendelea anaendelea, by the time anakuja na anaweza kupata kitu kama hiki, unamkuta mtoto alikuwa anapata shida kweli kubwa. Kwa hiyo hata inakuwa ina affect kimasomo, kwa sababu they can't copy, labda ana copy kwa mwenzake and then ana copy things wrong. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kama unaweza kufanya kweli, ukaendelea kwenda kwa wingi kwenye jamii, kwenda kweli kuwagusa hawa watu kwa huduma nzuri na ya ukweli unayoitoa, that's the way forward kuwasaidia hawa watu.
Asante.
Mind you, in Dar es Salaam tu, hujatoka nje, you'll be surprised. This is only Dar es Salaam and this is Kinondoni and Temeke. What is this?
Tatizo ni kubwa. Tunawezaje kuzuia majumbani mwetu? Yaani tufanyeje sisi ili kuzuia tusipate haya matatizo?
Okay. Well, huwa tunashauri tu, obviously mtu inabidi ule balanced diet, chakula kinacho nanili, lakini kuna ile genetic predisposition. Kwa hiyo yani kama wewe umezaliwa uko short ni miundombinu. Lakini kuna pandemic au kitu kingine kinachoweza kuja ambacho na kinotice pia, okay, ni unaanza kuona watoto wetu wa siku hizi wengi, kuna wimbi naliona linakuja, wanakuwa short sighted purely, wanatumia vitu vya karibu sana.
Oh, gadgets.
Ni wimbi naliona linakuja. They spend more time ndani wakitumia simu, wakitumia iPad, wakisoma hiki na kadhalika. They spend less time nje kucheza na kutizama mbali. Kwa hiyo kuna kawimbi nimekaona kanakuja cha watoto ambao they were fine, but there's more short sightedness and there's more kwamba watoto wanakuja kweli wana shida kutuona mbali. Kwa hiyo ushauri mwingine ni kwamba watoto wetu, especially hata wakiwa likizo, tuwa encourage waende nje wakacheze, breathe some fresh air outside, go play really sports outside, kuangalia mbali for not less than 2 hours, just to make sure they train their eye kuangalia mbali zaidi and not only here at short. Kwa hiyo ni changamoto not only hapa Tanzania, it's pandemic, it's like the whole world, and there's more short sightedness, there's more myopia now than huko nyuma. Na ukiangalia ni kwamba maisha yetu yamebadilika, watoto wetu tuna expose kwa vitu tofauti na sisi tulivyokuwa. Sisi tulicheza nje, lakini watoto wetu now they're more indoors, more kwenye simu, more kwenye iPad, more kwenye this. So kuna wimbi linakuja la short sight. So if anything, one advice to do is like to make sure watoto wetu pia wanacheza nje, they look far and we might see less of that. Yeah.
Vipi kuhusu lishe? Maana ushazungumza kwanza watoto tuwatoe nje na nini.
Yes.
Vipi kuhusu misosi? Sio kwamba na yenyewe nayo inachangia?
Misosi, turudishe culture yetu ya zamani ya kula greens, okay? We want michicha, tunataka lots of greens, fresh vegetables, for sure. Yani hiyo haina discussion, okay? Unataka to maintain kwenye familia zetu balanced diet, lots of green, healthy food, okay? Maana siku hizi umeona kuna cultures zimebadilika badilika sana, there's a lot of takeouts and all that. But back to the basics, lots of carrots, lots of curly kale, lots of spinach, matembele kwa wingi zaidi on the plate. That's the way forward, because if the eye is not healthy, forget it, okay? Kama jicho lako, we can improve your vision if the eye is healthy. Kama jicho lako limeshaanza kupata changamoto nyingine ya kiafya, kwa mfano mtu ana sukari, kishaanza kupata labda hemorrhage kwenye jicho, ndani kule kumeshaanza kupata changamoto, ukija hata miwani naweza siweze kukupa because the eye is not healthy. So it's inside, outside. If the eye is healthy inside, your retina au pazi lako la uono halina hitilafu yoyote, then we can check you, and if you have any issue kwenye uono or you have a refractive error, then we can give you glasses, which you'll then see. Otherwise, forget it. So afya au lishe is number one.
Asante sana.
No?
Ijue afya yako na AfyaCheck. Ijue afya Na AfyaCheck.
Bado tuko kwenye AfyaCheck na baada ya kuzungumza kwa kirefu sana na Dr. Mkunde, sasa tuna mgeni mwingine ambaye nataka tuzungumze naye hapa. Sio mgeni actually, mwenyeji ambaye yeye kimsingi hapa Optical Center, yeye ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba sio tu kambi zetu za AfyaCheck zinapata huduma bora, lakini wale wote ambao pia wanatembelea hapa wenyewe pia wanapata huduma bora. Mkuu, habari yako?
Salama kabisa daktari, habari ya kwako?
Salama kabisa, za siku nyingi.
Ah, njema kabisa, namshukuru Mungu. Nafurahi kukuona tena.
Yes. Tangu kambi tuko sawa, maana ulikuwa busy kweli kweli.
Tangu kambi tuko vizuri. Ah, dokta, tukiwa kule ni kuhudumia wananchi, kwa hiyo tunakuwa concentration yetu nyingi ni wananchi tu.
Sawa, labda ungejitambulisha, sijui unaitwa nani?
Yeah. Daktari, mimi naitwa Wilson Chamshama, ni Operations Manager, kwa Kiswahili ni manager mtendaji wa Optical Center Specialized Eye Clinic. Kwa hiyo huwa tunashiriki AfyaCheck ikiwa huu ni msimu wetu wa 4 kama sijakosea. Huwa tunashiriki kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma nzuri na wataalamu ambao tunawapeleka ni wataalamu ambao wako registered na wanakidhi viwango vya wizara ambayo imetuelekeza.
Sawa kabisa. Kwenye kambi of course tumeshazungumza na Mkunde, lakini wewe ndio upo kwenye ground sana. Hivi ni changamoto kubwa kiasi gani mnayopata ya kukabiliana na watu wote wale, kuhudumia watu wote wale?
Kwa kweli inakuwaga ngumu sana kwa sababu majority ambao tunakutana nao kule au idadi kubwa ya watu ambao tunakutana nao ni watu ambao wako na maisha ya chini na inakuwa ni idadi kubwa sana, na unakuta muda mwingine kunakuwa kuna upungufu wa watoa huduma labda. Kwa hiyo na idadi inakuwa ni kubwa zaidi, lakini ombi langu kama itawezekana huko kwenye kambi ambazo zinaendelea ziongezwe hata siku, aidha ilikuwa siku 2 tufanye hata siku 3 kwenye kila wilaya. Yes.
Unadhani itakuwa sawa hiyo?
Hiyo nahisi itasaidia.
Sawa kabisa.
Yeah.
Mimi nina swali moja.
Sawa.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la sisi kujipenda. Sio wimbi baya. Maendeleo yanakuja na mambo mengi.
Ni kweli kabisa.
Siku hizi tunajipenda. Wengine hatupendi kuvaa miwani, tunapenda kuvaa zile mnaita contact lens. Wengine hatupendi mboni yetu ya jicho iwe nyeusi. Leo tunaamua tunaweka ile mboni inakuwa na rangi ya blue. Hivi kuna madhara yote yanaweza kutokea kwenye afya ya macho?
Kwa kweli hivi vitu niseme kwamba vingi huwa vinafanyika kwenye njia ambayo sio sahihi. Na wizara yetu, nikimaanisha kwamba Wizara ya Afya, inajitahidi sana kupigana na hao watu ambao wanaitwa vishoka. Vishoka ni wale watu ambao wanatoa huduma pasipokuwa na vibali vya wizara. Lakini ushauri ni kwamba mtu yote usichekiwe mahala sehemu yoyote kama hauna uhakika nao watu kwamba wako registered na wizara. Kwa hiyo ushauri wangu, mtu akienda kupata huduma ahakikishe anahudumia na mtu ambaye yuko registered na wizara husika. Yeah.
Sawa kabisa. Lakini wale wanaojiwekea nyumbani?
Kwa kweli ile ni mbaya sana, sababu kwa mfano sisi hapa tumeshakutana na changamoto kama hizo nyingi sana. Watu wamekuja wamepata mainfection makubwa sana ambayo sasa imekuwa ni late tayari, kwamba mtu unakuta watu wanatolewa macho yao, tumeshuhudia. Kwa hiyo ushauri wangu, mtu usiruhusu mtu ashike jicho lako bila kukutana na mtaalam ambaye atakushauri kuhusu afya ya macho yako.
Hivi hapa ni huduma gani mnatoa?
Huduma ambazo tunatoa hapa ni upimaji wa macho, nikimaanisha uwezo wa kuona mbali, uwezo wa kuona karibu, lakini pia tuna huduma ya madaktari bingwa wa macho. Lakini vile vile tunatengeneza miwani hapa hapa, kwamba mtu akija kwetu ikipatikana ana shida ya uono, anahitaji miwani, tunamtengenezea miwani anapata muda huo huo. Lakini vile vile kuna huduma ya matibabu kwa njia ya dawa. Tunao madaktari bingwa kabisa ambao watadescribe dawa, nikimaanisha kwamba watakuangalia kutokana na tatizo lako, kama unahitaji dawa utapatiwa dawa. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo sisi Optical Center Specialized Eye Clinic tunazitoa hapa kwetu.
Kwa mtu anayetaka kufika hapa anafikaje?
Kwa mtu ambaye ananiangalia sasa hivi, aidha uko mkoa mwingine ama uko mkoa wa Dar es Salaam, tunapatikana Kawe jijini Dar es Salaam. Kawe kwa mtu ambaye anapanda daladala anashuka kituo kinaitwa JKT. Ukishuka JKT utatembea mbele kidogo, utaona ghorofa imeandikwa Knet House. Sisi tupo hapa ghorofa ya kwanza. Lakini huduma yetu imetanuka sana, nikimaanisha kwamba tuna kliniki hapa Dar es Salaam, tuna kliniki 4, kwamba hizi kliniki zipo mahususi kwa ajili ya watu ambao watu wasihangaike. Mtu yuko Mbagala atapata huduma yetu Mbagala, mtu yuko Tegeta huduma yetu ataipata pale Tegeta. Kwa mtu ambaye yuko Mbezi pia huduma yetu inapatikana pale Mbezi. Lakini bila kusahau Kigamboni ni mji ambao unakuwa sana. Kwa hiyo na kule tumeweka branch yetu nzuri sana pale Kibada, ambao akifika pale mtu atapata huduma zote za upimaji na kila kitu kinachohusiana na macho. Lakini kama kwa wale ambao watahitaji referral, watapewa referral maalum ya kuja Kawe kwa ajili ya kuona na madaktari bingwa. Niwakaribishe sana Optical Center Specialized Eye Clinic. Kwa hapo chini mtaona namba zetu za simu, kwa hiyo karibuni sana.